Leta mafanikio, nidhamu huleta upendo, nidhamu huleta ushindi.
Hakika mkuu wa majeshi CDF Jenerali Venance Salvatory Mabeyo ambaye anastaafu kwa mujibu wa sheria baada ya kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa mafanikio na kwa uadilifu wa hali ya juu, ataendelea kuwa kielelezo si tu ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bali pia hata kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Tarehe 23 Januari mwaka huu, katika hafla ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama iliyofanyika kwenye ukumbi unaomilikiwa na Jeshi la Magereza wa Isanga Prison Business Center hapa jijini Dodoma, Jenerali Venance Mabeyo akiwa mwenyekiti wa wakuu wao alitoa hotuba ifuatayo.
Naamini hivyo. Mwenyeji wetu General Mzee, makamu mwenyekiti wa vyombo na wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, makamishna wote na majenerali mliopo, maafisa wakuu. Huwa kwetu huwa tunasema kuna maafisa wadogo vile vile, alafu tuna askari na watumishi wa umma. Habari za jioni hii, heri ya mwaka mpya. Maanake tangu mwaka huu mpya hatujaonana, hatujakutana formally, labda tunakutana informally, lakini formal kama hivi hatujakutana. Heri ya mwaka mpya tena. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majeshi yetu oye! Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia afya njema siku ya leo na kuweza kutukutanisha jioni hii hapa Isanga Business Center. Hongereni kwa Business Center. Nishukuru kwa mwaliko. Kamishna Jenerali wa Magereza ameamua leo iwe siku yetu. Nakupongeza sana. Tunajisikia raha. Vyombo vyote kwa mwaka mzima tulikuwa hatujakutana, lakini leo tumekutana. Hongereni sana. Na siku hii tuliitafuta muda mrefu sana. Hatimaye leo imepatikana. Basi leo ni siku ya furaha kwetu, hatuna maneno mengi. Kamishna Jenerali wa kupambana na madawa ya kulevya alituambia yeye amekuwa wa kwanza anakunywa maji safi. Inawezekana ameyamaliza yote, lakini baada ya kunywa kama amebakiza kidogo ameyachafua. Sisi tunaofuata tunakuja kunywa maji machafu au hatuna hata ya kunywa kabisa. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu katupa nafasi hii kidogo tushirikishane tu, kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, mshikamano huu tunauhitaji sana. Ni mshikamano unaohitaji kuimarishwa, na hasa katika mazingira ya sasa ni tofauti na mazingira ya nyuma. Najua katika mazingira ya nyuma kulikuwa na matishio ambayo yameainishwa moja kwa moja, interstate conflicts. Unapozungumzia interstate conflicts, unajaribu kufikiria majirani zako ambao sisi kwetu tunaita ni potential enemies. Neighbors are potential enemies, na wao wanachukulia hivyo hivyo. Sasa unaangalia wanajiandaa namna gani kukabiliana na sisi. But now Hali sio hivyo. Saizi most of us, na hasa katika nchi za Kiafrika, ni intrastate conflict. Nani ametuanzishia intrastate conflict? Yaani sisi wenyewe kwa wenyewe tunaanza kugombana, tunaanza kupigana. Maanake tumepungukiwa na kitu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba ni muhimu sana sasa vyombo vya ulinzi na usalama kushikamana kwa karibu. Lengo letu kubwa, na naamini ndio lengo la taifa, ulinzi na usalama wa nchi yetu. Wananchi wawe salama na mali zao ziwe salama. Ndio maana makamu amejaribu kuelezea majukumu yake as opposed kwa majukumu ya watu wengine. Tukitambua hilo, wala hakuna sababu ya mgogoro, hakuna sababu ya kutunishiana misuli, kwa sababu tuna one objective, kuhakikisha nchi hii inakuwa salama. Majukumu tu ndio yanatofautiana, tuyaheshimu. Kila mtu aheshimu majukumu ya mwenzake, na tukiheshimu tutapendana, tutashirikiana. Hatuwezi kushirikiana kama hatupendani. Hatuwezi kupendana kama hatujui mipaka ya majukumu yetu. Lazima ujue majukumu yako, umuombe mwenzako akusaidie, kwa sababu yeye yuko katika eneo ambalo wewe haupo, akusaidie. Ndio maana sasa hivi tunahitaji kusaidiana na kushikamana kwa hali kubwa sana. Hilo tukilitambua, kila anayejaribu anashindwa, kwa sababu kuna intrastate conflict. Hawa wanaoanzisha hizi conflicts wanataka watugawanyishe sisi kama vyombo, kionekane chombo moja bora kuliko chombo kingine, na wewe unajisikia kwamba mimi ni bora kuliko mwenzangu, kwa hiyo unaanza kuchukiana na mwenzako. Yule anayeanzisha hii intra-state conflict anafanikiwa kwa sababu utamuunga mkono, na ndio maana tunaona wenzetu baadhi wanashirikiana na hao watu wanaotaka kutuletea machafuko ndani ya nchi. Tuwakatae sisi kama vyombo, tuwakatae. Tujue majukumu yetu na mipaka yetu, alafu tupendane. That's it.
Kutokana na hotuba hii yenye kuviunganisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama, iwe dira kwa mkuu mwingine wa majeshi ajaye katika kuendelea kupigania umoja huu, hususani katika nyakati hizi ambazo dunia inakabiliwa na changamoto za kiuchumi, kisiasa, kijamii, mabadiliko ya tabia nchi na usalama. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.
Nidhamu huleta mafanikio, nidhamu huleta upendo, nidhamu huleta ushindi, unyenyekevu, amani, amani yo. Nguzo.